Ikiwa we ni mvivu wa kuitumia hiyo akili yako, huwezi ukanielewa. Ya, nawaambiaga. Nawaambiaga mimi hamwezi mkanielewa. Yaani inatakiwa uwe umetulia hapa, uwe vizuri. Ya, kuna ile video ambayo nilisema kwamba, ambayo imepita hapo, niliongelea kuhusiana na kwamba ikiwa unaona kama watu hawako sawa, kuna baadhi ya watu hawako sawa, kuna yani unaona kuna vitu haviko sawa kwenye huu ulimwengu. My love, wewe una shida. Nilikwambia una shida. Wewe Mungu humfahamu. Ukiona uko hatua hiyo kwamba wewe unalalamikia vitu, unalalamika, mlalamishi sana, unaona the world is not fair. Huh? Yani una shida, fanyia kitu hicho, yani kifanyie kazi hicho kitu. Ifanyie kazi hiyo hali. Kwa sababu kila changamoto pia utakayokuwa unaletewa kwenye maisha yako, utakuwa unaweza ukawa unajiuliza kwa nini mimi? Utaona kama vile unaonewa. Kwa sababu dunia ni shule, hamna mtu ambaye anakuonea. We humjui Mungu. Ikiwa unamjua Mungu, una relax. Utaviona kila kitu ambacho kinaendelea kwenye huu ulimwengu, utakiona sawa. Kwa sababu ni sawa. Kwa sababu kila kitu kinachotokea kwenye huu ulimwengu kina sababu. Mungu sio mjinga. Hakuna kitu ambacho kinatokea ovyo tu randomly. Niliwahi kuwaambia, kuna video ambayo nilitoaga, nilishawaambia kuhusiana kila kinachotokea kwenye huu ulimwengu kina sababu. Ikiwa huyo ambaye anayafanya haya anajua sababu zake, we ni nani ukosoe uone kama kuna kitu hakiko sawa kwenye huu ulimwengu? Wewe hauko sawa. Fanyia kazi hicho kitu, fanyia kazi. Trust me, utakuja kunikumbuka. Fanyia kazi hicho kitu, kwa sababu watu wa Mungu wananielewa. Watu wa Mungu, ukifikia kwenye hatua ya kumjua Mungu, unakuwa huwazi chochote kwenye maisha yako. Kwa sababu unajua aliyeshikilia maisha hayo ni nani. Kwa utetereki na hivi vitu vingine, kwamba unajua kila kinachotokea kwenye maisha yako, unajua kwamba huyu anayeyafanya mambo hayo ana maana ya kuyafanya hayo. Wewe utakaa, uta learn the lesson, alafu uta move on. Lakini huwezi ukamkuta mtu wa Mungu analalamika, kwa nini mimi? Kwa nini wewe? Kwanza mtu wa Mungu anapenda vitu kama hivyo, kwa sababu anajua Mungu amemkumbuka. Wakati wake umefika wa kupanda daraja, na ndio maana yupo katika hiyo challenge aliyopo. Mtu wa Mungu anaelewa, na akipata changamoto anafurahia. Ila hawezi kukuonyesha kama anacheka, lakini anajua hii, yani God is testing me here. Yuko cool. Anakaa anasoma ule mtihani unamtaka nini, anatakiwa afanye nini, kwa sababu baada ya mtihani ule ni lazima apande daraja kutoka one step to another. Lazima upewe tunzo, lazima Mungu akupe zawadi ya kuufanya mtihani ule vizuri. Lakini endapo utaukataa ule mtihani, utaondoka, utakataa ile changamoto, utakataa kuufanya ule mtihani, utabakia hapo hapo. Maisha yako yatabakia hapo hapo. Usiwahi kumuuliza Mungu kwa nini wewe upandi, kwa nini wengine wanapanda. Kwa sababu wengine wana deal na changamoto zao vizuri, wanamuelewa Mungu, wanaelewa kwamba hizi ni changamoto. Hawawezi kumuuliza Mungu kwa nini. Yaani kwa nini Mungu anakupa mtihani? Wewe Mungu anataka kukupandisha. Okay. Okay. I love you. I love you, baby. Bye bye.